KIFAA CHA KWANZA RASMI YANGA. E bwana, imebainika kuwa kuna chuma kipya cha Yanga kipo mjini tayari na huenda kikatambulishwa kupitia mkutano mkuu wa klabu hiyo unaotarajiwa kufanyika kesho kutwa Jumamosi katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam Posta. Katika mkutano wa mwisho kufanyika mwaka jana ambao ulikuwa na ajenda ya uchaguzi mkuu ambapo alipatikana mshindi ambaye ni rais wa sasa wa Yanga Engineer Hersi Said, ambapo mashabiki wa Yanga walipewa surprise kubwa. Hersi baada ya kutangazwa kuwa rais wa Yanga alimtambulisha aliyekuwa kiungo wa Newcastle United ya England Gael Bigirimana na kuibua shangwe zito, japo usajili huo haukulipa ndani ya Yanga. E bwana, kama ambavyo Gael Bigirimana alitambulishwa kupitia mkutano mkuu wa Yanga, hivyo pia katika mkutano mkuu wa Yanga unaotarajiwa kufanyika kesho kutwa Jumamosi, Yanga watatambulisha kifaa kipya ambacho kitaenda kuwashangaza mashabiki wengi wa Yanga na kuwafurahisha kulingana na ukubwa wa mchezaji huyo. Tayari chanzo cha ndani kutoka katika gazeti la Sports Extra kimebaini kwamba kuna taarifa za uhakika juu ya uongozi wa Yanga huenda ukawapa surprise nyingine ya usajili wa wachezaji, huku pia kukiwa na taarifa za Yanga kumshusha mmoja wa wachezaji ambaye tayari kila kitu wamemalizana naye na kumtambulisha siku hiyo ya uchaguzi mkuu. Na nukuu, Yanga kwenye mkutano huu mkuu huenda wakamshusha mchezaji wa maana na kumtambulisha kama ambavyo walifanya kwa Gael Bigirimana msimu uliopita ambapo walimtambulisha kupitia mkutano mkuu. Kama ambavyo unafahamu, kwa sasa ndani ya Yanga kuna mambo mengi yanayoendelea, haswa kwa wale wachezaji wanaoachwa na wale wanaoondoka kama kocha mkuu Nasreddine Nabi na kocha wa makipa Milton Noevu. Hivyo kwa wale watakaoingia huenda kupitia mkutano mkuu akatambulishwa mchezaji mmoja kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wananchi wanapata amani juu ya usajili wa msimu huu, kilisema chanzo hicho. Yanga wanahusishwa kwa karibu na usajili wa wachezaji kama Glody Makabi Lilepo anayekipiga Al Ahly ya Sudani, Fabrice Luamba Ngoma, lakini bila kumsahau kama Billiat wa Kaizer Chiefs na Langa Paneli Chivaviro kutoka Kaizer Chiefs. Hivyo huenda mmoja kati ya wachezaji hao wakatambulishwa kuwa ni mchezaji wa Yanga kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Ikumbukwe Yanga tayari imeshawaaga Tuisila Kisinda, Jesus Duka Pelimoroko pamoja na Dickson Ambundo, ambapo Bernard Morrison ndiye mchezaji wa mwisho kutolewa barua ya thank you jana usiku wa manane, ambapo pia watu wengi walidai kwamba maamuzi ya Bernard Morrison kuachwa ndani ya Yanga, wengine wakiunga mkono na wengine wakishindwa kuunga mkono juu ya Morrison kuachwa na Yanga.